Vipi madam, kuna shida gani?
Si hawa wapuuzi hawa wamekuja kufanya fujo hapa nyumbani kwangu.
We ni nani? Na kuna shida gani?
Mimi ni mtoto wa waziri Mheshimiwa Mbole, na hii gari ni ya mwanamke wangu. Niliweka tracking kwenye hii gari, nimetrace iko hapa. Nimemfuata mwanamke wangu.
Na uhakika gani?
Kaka, hii gari iko kwenye tracking. Nimeifanya tracking, nimeikuta hapa na ndio tumekuja kufind out mke wangu yuko wapi.
Eti madam ni sawa?
Sikiliza nikwambie. Mimi huyo mwanamke wake sijui ni mke wake, mimi simjui. Alikuja mdada hapa ambaye namfahamu. Akanambia, Madam P, mimi nina shida yangu. Na gari yangu hapo na dokumenti zote hizi hapa niko nazo. Mimi nikaona nimtatulie shida yake. Kwa hiyo mimi nikachukua zile dokumenti zake kuzisoma zina jina lake. Nikamtatulia shida yake ili amalizane na shida zake. Sasa mimi nashangaa huyu anaposema kwamba hiyo gari ni ya kwake. Kama yeye anadai kwamba hiyo gari ni ya kwake na labda huyo dada amekuja hapa dokumenti ni za uongo, basi sheria si anaijua. Yeye aende kwenye vyombo vya sheria. Sheria itafuata mkondo wake. Wewe mwenyewe askari unanifahamu vizuri sana. Mimi sinaga mambo ya kona kona, wala mimi sinaga mambo ya longolongo. Unanifahamu?
Nilifahamu hilo.
Lawama, hakuna